Kuna saa zingine unaweza ukajiona uko salama, lakini shetani, naomba nikwambie, ni mwenye hila. Hila, maana ya hila ni ujanja ujanja. Shetani anatumia mawazo yako, shetani anatumia fikira zako, shetani anatumia akili zako. Ni mwenye hila, anafanya kazi kwa akili nyingi sana. Lakini kuna mtu anakunywa pombe, yani anakunywa pombe na anajikuta labda 300,000 zimeisha. Anasema kesho sitaweza kunywa kabisa, na ikataa hii roho, na ivunja hii roho iniachie. Yaani unashangaa baada ya siku mbili yupo na anakunywa na hela zinakwenda. Ni kifungo. Kuna watu wana vifungo vya namna hiyo vya ukoo. Kuna watu wana vifungo vya namna hiyo vya familia. Leo Yesu yuko hapa, anakwenda kutoa hicho kifungo kwa jina la Yesu. Sema, Baba wa mbinguni, kwa namna ya rohoni naomba rehema kwenye vifungo, maana Baba vifungo hivi vinanichelewesha, vinanichelewesha biashara yangu, vinanichelewesha fedha yangu, vinanichelewesha elimu yangu. Vifungo hivi vimesababisha mimi nisimame. Ewe kifungo cha kiroho, pasuka leo kwa jina la Yesu. Naongea na kifungo kwa namna ya rohoni cha kutokusoma, ninakibomoa leo. Kifungo cha kutokusoma na kisambaratisha kwa jina la Yesu. Leo nasema kifungo cha kutopata kazi leo nakisambaratisha kwa jina la Yesu. Niachie nipate kazi. Wewe kifungo, ninaamuru leo. Leo nasema wewe kifungo cha kutofanya biashara, nafanya biashara leo kwa damu ya Yesu. Biashara yangu itatoka kwa namna ya rohoni. Magonjwa kwenye mwili wangu ni kifungo, na yahamisha na yang'oa magonjwa yote kwa namna ya rohoni kwa damu ya Yesu.